Ilikuwa Januari 27, 1960.
Kijiji cha Kizimkazi kilimpokea mgeni maalum.
Nyota ya mgeni huyo iliangaza na kumulika katika kona mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba.
Mgeni huyo alikuwa katika kimo, hekima na maarifa ya kuwapendeza
wanadamu na malaika.
Nuru ya mgeni huyo ilizidi kutambaa na kuangaza kwa taifa na mataifa. Je, unataka kumjua mgeni huyo ni nani?
Ni Binti Kizimkazi, malkia wa mazingira, aliyekonga nyoyo za makundi mbalimbali ya kijamii.
Kwa mwitikio mkubwa, jamii ikampokea, ikapendezwa na kuvutiwa.
Hii inatokana na kazi kubwa za kiutumishi alizofanya mgeni huyo kwa taifa lake.
Hiyo ikapelekea wengine kufanya hivi na wengine vile.
Lakini vijana kutoka makundi maalum waishio na kufanya kazi kitaa, yaani masela na mabinti wa kitaa,
wamekuja kumpongeza mgeni huyo na zawadi maalum yenye hadhi na heshima ya kimalkia. Zawadi hiyo
ni kitenge kinachorejesha na kupandisha thamani ya mwanamke wa Afrika,
kilichosheheni michoro mororo na picha ya kuvutia
ya Binti Kizimkazi, malkia wa mazingira wa nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa Dr. SamiaSuluhuHassan,
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa ni kiwandani,
mahala ambapo kitenge bora cha kizalendo kinazalishwa.
Kwa pamoja tunasema
shikamoo mama, jemedali hodari, mtu mchapakazi, furaha na tunu ya Watanzania.